Kutokana na tukio hilo, ninafanya uchunguzi wa kina bila kuacha chochote kupata ukweli na usahihi wa tukio hili. Hakuna kitu kitakachoachwa katika tukio hili. Ndugu wangu waandishi wa habari, nachotaka kusema tukio hili ni tukio kama matukio mengine na linachunguzwa na vyombo na jeshi la polisi. Kwa hiyo tukio hili pia lisitumike vibaya, lisitumiwe kisiasa au kwa njia nyingine yote ya kujiongezea umaarufu kwa kundi lolote, watu au mtu. Na wakati tukio hili linachunguzwa, ni marufuku kuingilia uchunguzi wa jeshi la polisi wakati linafanya uchunguzi. Eneo lile lina walinzi, lina majirani, tutapata maelezo yao kujua ukweli wa tukio lenyewe. Kwa hiyo waandishi wa habari, nataka wananchi kupitia kwenu wapate taarifa kwamba tukio lipo na linachunguzwa na hakuna kitu kitakachoachwa. Onyo ni watu kutumia tukio hili kama mtaji wa kisiasa wakati vyombo vya dola, wakati jeshi la polisi linafanya uchunguzi. Lakini pia tunaona kuna mitandao ya kijamii wanahamasishana kukutana kwenye ofisi za chama cha Chadema, wanahamasishana kukutana kwenye chama cha Chadema, kama ni nchini, kama ni mkoa wa Dodoma. Jeshi la polisi liko macho, na yoyote atakayekiuka sheria kwa mikusanyiko isiyo haramu, kwa uchochezi, kwa njia ya maandishi ambao hauzingatii sheria, atashughulikiwa. Tutamshughulikia kikweli kweli. Kwa hiyo ndio na rai yangu ni hiyo, jeshi la polisi lipewe nafasi yake ya kuchunguza. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba mpeleke taarifa hii kama ilivyo, kwamba ni tukio linalochunguzwa kama matukio mengine, na kadri tutakavyosonga mbele tutapeana taarifa la tukio hili. Nawashukuruni sana.